Akiongea na ITV kwenye eneo la mradi ujulikanao kama Kinyerezi 1, meneja miradi kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO, Mhandisi Simon Jilima amesema kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, mtambo huo wenye uwezo wa kuzalisha umeme megawatts 150 unatarajiwa kujaribiwa mapema mwezi Machi, sanjari na kukamilika kwa majaribio ya upokeaji gesi asilia toka Mtwara hadi Kinyerezi 1 jijini Dar es Salaam.
Ujenzi wa sasa hivi tukijumlisha vile vifaa vyote, kwa sababu tunapoangalia kama mradi kimradi ni pamoja na manunuzi yote. Manunuzi yote, yani vifaa vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya kujenga mradi huu ni vimeshanunuliwa karibu asilimia 95. Ujenzi unaoendelea ni karibu asilimia 70 mpaka sasa hivi.
Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba akiongozana na maofisa wengine kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO wamesema kuwa serikali inajenga vituo 20 nchini vya kuongeza umeme nguvu, ambapo asilimia 60 kati ya 80 ya watumiaji umeme wako jijini Dar es Salaam.
Pamoja na mambo mengine, kitakuwa na uwezo wa kupata supply kutokea pande mbili. Kitaweza kupatia supply kutokea upande wa Gongo la Mboto au kutokea upande wa Kurasini. Kwa hiyo kama tatizo likiwa liko upande wa Gongo la Mboto, wananchi bado watapata umeme kutokea upande wa Kurasini.
Nyuma yangu ni heka heka za wakandarasi wakiendelea na upanuzi wa kituo kikubwa hichi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam na viunga vyake pamoja na Tanzania nzima inakuwa na uhakika wa umeme. Nikiripoti kutoka eneo hili la mradi wa Kinyerezi jijini Dar es Salaam, ni John Chacha, ITV.